Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni nasi ndani ya Istiqama Swahili TV. Katika makala hii tutawasimulia historia ya miongoni mwa wanazuoni wakubwa walioishi Zanzibar. Si mwingine ni Sheikh Nasir bin Salim bin Udayim Ar-Rawahi. Mwanazuoni huyu alizaliwa mnamo mwaka 1857 na kufariki mnamo mwaka 1920. Alim huyu aliyeishi Zanzibar alifariki na kuzikwa huko Rahaleo mjini Zanzibar. Mwanazuoni huyu alibobea katika fani mbalimbali, fiqhi, lugha ya Kiarabu na aqida. Halikadhalika alijaliwa ufasaha mkubwa katika uandishi na pia kuwa mshairi bingwa wa zama hizo. Mashairi yake yalisikika ndani ya Zanzibar na pia nje ya Zanzibar. Alim huyu yeye ndiye anayehesabika kuwa ndio mwandishi habari wa mwanzo East Africa, kwani yeye ndiye aliyeanzisha gazeti la mwanzo Zanzibar ama Afrika Mashariki kiujumla. Gazeti hilo lilijulikana kwa jina la Jaridatun Najah. Gazeti hili lilikuwa likiorodhesha habari mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Pia gazeti hili lilikuwa likitaka jamii ijikite katika masuala ya kielimu, kuhifadhi maadili yaliyo mema, utamaduni na kuleta maendeleo katika nchi. Mwanazuoni huyu alisifika kwa ukarimu wa hali ya juu, kwani mshahara wake wote ambao alikuwa akilipwa alikuwa akiugawa na kuwapa maskini na kuwasaidia wanyonge. Pia mwanazuoni huyu alikuwa ni mtu wa dhikri na nyiradi na kumtaja Allah. Usiku akiamka akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuswali, na halikadhalika mchana alikuwa hakai na kupoteza wakati, alikuwa akikaa akimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni pia mwa mambo ambayo aliyafanya mwanazuoni huyu, yeye ndiye wa mwanzo kubuni mashairi ya lugha mbili ya mchanganyiko wa lugha ya Kiswahili na Kiarabu. Na miongoni mwa mikasa ambayo inasimuliwa kwamba mwanazuoni huyu alikuwa na kijana wake anakaa naye. Kijana huyu ilifikia wakati akawa ni mtoro, akawa sio msikivu, anafanya matatizo na kuleta tabu. Ndipo Abuu Muslim Al-Bahlaany akaamua kumtungia mashairi kijana wake huyu kwa kumwambia: ya Khamisu ya mahoka la taqul inni nimechoka, kullama ad'uka dauman qila li huko katoka, kullama tarbitu dikan qulta li diku karuka, kullama natlubu qahwan qulta li qahwa imefoka, kullama talbasu na'lan qulta li na'li kimetoboka, kulla yawmin anta an khidmati baiti watoroka, taqta'u al-layla siyahan ya jamani nashituka, wajhuka nahsun qabihun man ra'aka qala boka. Alim huyu alikuwa kadhi wa Zanzibar kwa miaka mingi na pia kuwa mshauri wa mfalme kutokana na elimu yake na ujuzi wake. Na mwisho wa maisha yake alistaafu kutokana na kazi hii na kuanza kujikita katika kutunga vitabu ambavyo vilituachia hazina kubwa ya kielimu. Alitunga kitabu kiitwacho An-Nurul Waqad fi ilmi al-i'tiqad. Pia alitunga kitabu katika aqida kinachojulikana kwa Al-Aqida Al-Wahbiyya. Mwanazuoni huyu alitunga vitabu vya fiqhi kama vile Nitharul Jawhar fi ilmi ash-Shar'i al-Azhar. Pia alitunga kitabu cha Al-Maulidun Nabawi kilichokusanya historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika uzao wake. Si yeye tu peke yake, ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar kulikuwa na wanazuoni wengi waliobobea katika fani mbalimbali. Usikose kufuatilia muendelezo wa vipindi hivi ili tupate kujua mingi kuhusu historia yetu na wanazuoni wetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili na wao wapate kufaidika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.